Wananchi mkoani Mwanza na maeneo mengine wameshauriwa kwenda kupata matibabu kwenye vituo vya afya pindi wanapoona hali zao hazipo vizuri, hali itakayosaidia kuepukana na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha vifo katika jamii. Ushauri huo umetolewa na Pasta Ezekiel Odero wa kanisa la New Life lililopo Mombasa nchini Kenya wakati alipowasili jijini Mwanza kwa ajili ya maandalizi ya mkutano wa Injili unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu.
Mungu alimuumba daktari na akamsomesha, na daktari si mchawi. Wakati ambapo niko na mavazi haya na nilikuwa nimevaa mavazi ya huyu, nisije nikayatupa. Mambo ya matibabu ni mambo muhimu sana. Mtoto wangu wa kwanza amezaliwa hospitalini, wa pili amezaliwa hospitalini, mke wangu amepasuliwa na daktari, alifanyiwa upasuaji wakati wa kuzaa watoto hao wangu wawili, ijapokuwa sikuwa mchungaji. Inamaanisha madaktari walinisaidia sana wakati huu, na hawangekuwako labda tungekuwa tunaongea historia nyingine. Katika huduma hii tuko na madaktari ambao wanahusika kwa kukagua wagonjwa wakiingia, sababu saa zingine tunahusika na wagonjwa ambao wako ndani ya ambulance ama wameletwa wakiwa katika hali mahututi, huwa wanakaguliwa na madaktari. Kanisani kwetu kuna madaktari na kuna wing ya wagonjwa na madaktari. Hiyo inamaanisha tunatambua sana huduma ya hospitali ama matibabu kwa kiwango kikubwa. Ninawaomba sisi watumishi wa Mungu, Yesu anayetuponya hakuna mahali ametuambia tukatae matibabu. Mara nyingi wanaambia watu, nikikuombea sijasema uende utupe dawa. Ukihisi umepona, nenda daktari akupime. Akishakupima utakuja na makaratasi mangapi? Mawili. Karatasi moja wakati ulikuwa mgonjwa, karatasi ya pili thibitisha umepona. Kwa hivyo simuungi mkono mtu yeyote ambaye anazuia mtu kwenda hospitalini.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema kuwa atahakikisha kunakuwa na wataalamu wa afya katika mkutano huo kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za afya, huku kamanda wa jeshi la polisi katika mkoa huo Wilbrod Mutafungwa akisema wamejipanga vyema katika kuimarisha ulinzi na usalama katika mkutano huo wa Injili.
Washirikiane na madaktari utakaokuja nao ili watoe huduma kwa siku hizo zote za kiafya katika eneo hilo. Kwa hiyo wapangiwe eneo maalum, waweke vifaa vyao vyote vinavyohitajika mtakavyovihitaji, ili wananchi watakaofika kwenye mkutano waweze pia kupata huduma bora za afya katika kipindi chote utakachokuwepo hapo.
Leo tumepata ugeni katika ofisi ya RPC, ugeni mkubwa wa mwinjilisti Ezekiel kutoka Mombasa, Kenya, na timu yake ambao wameweza kututembelea hapa, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuelekea kwenye mikutano mikubwa ya kidini ambayo itafanyika kuanzia tarehe 24. Tutakuwa na ugeni huo wa mwinjilisti Ezekiel kuanzia tarehe 24 katika viwanja vya CCM Kirumba. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunatambua ukubwa wa ugeni huo na tunatambua kabisa kwamba ugeni huo wenye idadi kubwa ya watu, huyu ni mwinjilisti wa kimataifa, ana mvuto mkubwa. Mkoa wa Mwanza utakuwa na wageni wengi kutoka katika mikoa jirani, lakini watakuja wageni wengi kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni fursa kwa mkoa wetu, na fursa kama hizo ili ziweze kuendelea katika kuwepo katika mkoa wa Mwanza, sisi jeshi la polisi ni lazima tuhakikishe kwamba mkoa unaendelea kuwa salama.
Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.